Nitaonekana sijiisha, lakini sikia, kwenda na Yesu ndio njia ya washua. Kwenda na Yesu ndiye njia ya wajanja, maana Yesu mwenyewe aliitwa mjanja. Kalagabaho udanganyike, uende na wanaodhaniwa ni wajanja kwa kwenda disco, wajanja kwa kula bangi, wajanja kwa kula madawa ya kulevya. Nani aliwahi kufaidika kwa kula dawa za kulevya? Nani aliwahi kufaidika kuvuta bangi? Nani aliwahi kufaidika kwa kuwa na wanawake 5, 6, 10, 20? Aliwahi kufaidika kwa kuwa na wanaume 5, 6, 10, 15? Nani? Hata ukiipata dunia nzima utakuwa umepoteza nafsi yako. Maisha yako hayatakuwa sawa na ambavyo ungetembea katika njia iliyonyoka, njia iendayo uzimani, ambayo maandiko yanasema hakuna atakayepotea. Haleluya, haleluya. Oh, sio dini ya baba yangu, jua ukweli. Sio dini yangu, lakini nimejua ukweli. Bila Yesu wa Nazareti atakayemwona Mungu. Amua kupita njia hiyo, maana wapitao katika njia hiyo hawatapotea. Hata kama hawajui ABC hawatapotea. Hata kama hawana hata milioni kwenye akaunti hawatapotea. Hata kama hana mume hana mke hatapotea. Hata kama hana kazi hatapotea, maana anaenda kwa uzima. Hebu sema amen. Nilipokuwa naangalia maandiko, kwa maana ni vizuri ujifunze kuiacha Biblia ijitafsiri, nikaona hili neno hapa linamaanisha nini? Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Nikaangalia katika Biblia, ipo katika neno hilo lilo limerudiwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Sura ya 20, na imeandikwa namna hii. Mazingira ni yale yale, kitisho ni kile kile cha majeshi yenye nguvu. Biblia inasema katika mstari wa 15, aliinuka mtu ambaye ni nabii akawaambia watu akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme wao Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Na mimi kwa jina la Bwana nakwambia usiogope wala usifadhaike kwa kuhofia matokeo ya kile kikao ulichowekwa, kiti moto kinachotishia kwamba utafukuzwa kazi, kiti moto ulichowekwa kinachotishia kwamba utaachika. Usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya ile taarifa ya kidaktari iliyotolewa kuhusu wako ya kiafya. Usitishike wala usiogope kwa ule ukweli ambao daktari bingwa amesema hutazaa. Usiogope wala usitishike juu ya chochote ambacho dunia inasema juu yako. Usiogope, usitishike, ila ufanyeje? Amesema maneno yafuatayo. Hii vita si yako. Hivi najua mambo unayoyapitia pia Mungu anajali. Hofu ulizo nazo pia Mungu anajali, kwa sababu utakavyokuwa is also God's concern. Usipofanikiwa, Mungu atadharauliwa, Mungu hataonekana alivyo Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia kuangalia maisha yako yawe vile alivyoahidi, kama kweli umelishika neno lake. Kwa hiyo ni shida yake pia. Shida yako ni shida yake, vita yako ni vita vyake.
Uwe na uhakika vita vyako ni vita vyake. Ndiyo, vita vyako ni vita vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vyako ni vita vyake. Nikiwa form 6 kukapita uvumi, mtihani umeibiwa, fanya hivi na hivi, njoo mahali fulani tusolve paper. Nikasema sitashiriki ujinga huo, kama ni kufeli na nifeli. Nilisoma na nilifaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anajua nimeacha kushiriki kitu ambacho hata serikali haipendi, ataacha kusaidia. Nikiwa chuo kikuu pia kulipita uvumi, tunachanga, tunampa profesa, profesa anatupa majibu mtihani kabla ya mtihani. Kama sio profesa, wengine wamesimama, basi masekretari wao wanautoa mtihani. Sorry kusema haya, yapo kwenye system. Sasa unayesikia ukijisikia vibaya, acha. Baada ya kukasirika, acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako, sema haleluya, haleluya. Mimi nikasema siwezi kujiunga na ujinga huo, nikasoma, sikufeli. Ukiwa umesimama namna hiyo, Mungu changamoto ulionayo inakuwa ni changamoto yake, hata kuacha uaibike, kwa maana hakuna aliyewahi kumwamini akamwacha aibike. Never. Hata kuacha uaibike. Haya, shika kifua chako, sema hata niacha niaibike. Sema tena. Watu wamekwambia umekuwa mlokole utakufa maskini, na wewe ukasema mtaniona mimi nitakuwa mtajiri, nitakuwa na neema, nitakuwa na fedha, nitakuwa na kila chema. Wokovu wangu ndio unanipa hayo kulikoni ambavyo nisingelikuwa nao. Umenena ukweli, umemkiri Mungu mbele za watu. Mungu hataacha uaibike, hataacha uaibike. Atakukiri mbele za malaika, atakukiri mbele za Baba. Mema yatakujia wewe na uzao wako. Sema amina. Haleluya. Sema nitasimama ni uone wokovu wa Bwana. Sema tena, nitasimama ni uone wokovu wa Bwana. Ndiyo, Mungu lazima atafanya. Sasa nilipokuwa naangalia neno limesema hivi, mstari wa 17, hamtahitaji kupigana vita, kwa sababu ametangulia kusema vita sio vyenu. Hamtahitaji kupigana vita, ila ninyi mjipange, kila mtu kwenye nafasi yake. Ila hamtahitaji kupigana vita. Jipange kwenye nafasi yako. Wewe ni mke, usikae kwenye nafasi ya mme. Wewe ni mume, usikae kwenye nafasi ya mke. Wewe ni mtoto, usikae kwenye nafasi ya wazazi. Jipange kwa nafasi yako. Wewe ni mshirika shemasi, kwenye nafasi yako, usiende kwenye nafasi ya. Wewe ni mzee wa kanisa, kaa kwenye nafasi yako, usiende kwenye nafasi ya mchungaji wala mchungaji msaidizi wala mwinjilisti. Kaa kwenye nafasi yako, ila hutahitaji kupigana vita. Pale ofisini usitake cheo cha mwingine, wewe kaa kwenye nafasi yako, lakini wewe simama, utauona wokovu wa Bwana. Hebu sema amen. Sema kama vile unaamini, nitauona wokovu wa Bwana. Sema tena, sema tena, sema tena. Haleluya! Yaani nasikia kama sauti ya maji ya bahari. Nitauona wokovu wa Bwana. Ya Mungu.
ni sauti ya maji mengi inayosema utauona wokovu Bwana, utauona wokovu wangu. Wewe usione hiyo taarifa ukaona kifo, usione hiyo taarifa ukaona jeneza, usione hiyo taarifa ukaona talaka, usione hiyo taarifa ukaona kufilisika. Wewe uone wokovu wa Bwana, maana Mungu ni mwaminifu, hajawahi kuwaacha wanaomwamini bure. Sema amina. Sema tena haleluya. Wakati huo ndio wakati unaojaribu sana. Nilisema mwimbaji aimbe. Watu wengine wanadhani lazima waende kwa waganga, wengine wanadhani labda wageukie kwenye kutoa rushwa, wengine wanadhani labda wageukie kwenye kutoa matambiko. Lakini wakati wa kuona wokovu wa Bwana, unauona wokovu wa Bwana. Ni magonjwa lakini unaona uponyaji. Ni magonjwa hali ya kufa, unaona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja msharika hapa kanisani, bado anasali mpaka leo hapa, alimleta mtoto wake akiwa katika hali ya kufa, macho yamegeuka, huoni hichi cheusi, unaona meupe, na amelegea. Unajua mtu akiwa katika hali ya kufa analegea. Na nataka nikwambie, hata kama ni mdogo mdogo, mtu akiwa katika hali ya kufa ni mzito, kwa sababu kumbe ile hali ya kujishikilia hivi inatusaidia kuwa tunaweza kubebeka. Lakini akiwa yani hana communication, mawasiliano yamekatika, miguu inakuwa hivi, mikono inakuwa vile. Walimleta mtoto yuko hivyo, lakini kwa sababu nilikuwa nahudumia mtu mwingine, sikusema niache niangalie hilo kana kwamba Mungu amekuwa kama daktari wa kawaida. Kwa Mungu hakuna emergency. Hebu sema, kwa Mungu hakuna emergency. Wala kwa Mungu hakuna jambo la hatari, hakuna jambo la kutisha, vyote ni sawa tu. Kwa hiyo nilimaliza kuhudumia yule mwingine, halafu nikamgeukia yule mama mwenye mtoto, nikamwambia, nikaanza kuongea na mama. Yule mama akasema, mchungaji, hivyo naiona hali ya mtoto? Nikamwambia nimeona. Yaani alitaka aone na mimi ninavyo hamanika na kuogopa, na kwa hiyo nianze kuporomosha maombi. Maporomosho ya maombi yangu sio yanayoponya. Imani katika Mungu, na imani na namna yake inavyoenda. Nisikilize mtu wa Mungu, mimi nilimwambia mwanao hatakufa na hajafa. Utaenda hospitali kuthibitisha mwanao ni mzima. Nikampaka mafuta kwa jina, nikatamka uzima juu yake. Sio kwamba libasa hiyo hiyo wakambeba tena kupeleka kwenye taksi, yuko vile vile, lakini neno linaendelea katika ulimwengu wa roho. Walivyoingia tu kwenye taksi, mtoto akafumbua macho, akasema mama, akafumbua macho. Wakati huo mchungaji Isaka alikuwa bado ndio mchungaji wetu wa watoto, yuko hapo, anasema mwalimu. Mama yake akabidi amuulize huyu, akasema mjomba, taxi driver aliyewaleta ni mtu wa imani nyingine, sio Mkristo, ni Muislamu. Alianza kushangaa, anaendesha huko anaangalia nyuma, anawaambia sikuwa nimewaelewa hali ya mtoto, ninyi mnampeleka kanisani, sasa nimeelewa. Sababu si mtoto anapona. Kaenda hospitali, hata hivyo daktari wa watoto ana shida. Bwana sana. Imani ndivyo inavyofanya kazi. Mimi ningehamaka tu, nguvu ile ya neema iliyofanya kazi kwa mtoto yule isingefanya kazi. Tambua namna imani inavyofanya kazi. Angalia uponyaji wako. Tena uponyaji hauko mbinguni, tena uponyaji hauko Dar es Salaam, tena uponyaji hauko Benjamini, Wala hauko Muhimbili, wala hauko General Hospital, wala hauko St. Gemma, wala hauko kwenye dispensary unaoikimbilia. Uponyaji uko nao hapo hapo kwa neno la imani ulilo nalo. Mungu aliwaambia mkauangalie muone wokovu ulio pamoja nanyi. Na wana wa Israeli wanakuja Farao na majeshi yake. Wokovu nitakayowaonyesha leo ni wokovu mlionao tayari. Uoneni wokovu na Wamisri msiwaone. Oneni wokovu wa Misri msiwaone. Na kweli baadaye bahari iligawanyika, wana wa Israeli wakapita, Farao na jeshi lake nao wakaingia, lakini walizama. Waisraeli wakawaona Wamisri, lakini hawakuwaona wakiwa hai, waliwaona wakiwa wamekufa. Waliwaona Wamisri wakiwa wamekufa, waliona na farasi wao wakiwa wamekufa. Waliotutisha kumbe si chochote, walishakufa, walishakufa. Huyo joka anachezesha kiuno, anachezesha mkia, lakini alishakufa, hatafanya kitu kwako. Usiogope, uone wokovu wa Bwana ulioko mbele yako, na usiwaone wa Misri, kwa maana wa Misri wamekufa, wameuawa na nguvu ya bahari, bahari ya mauti ya Yesu. Yesu alikufa kwa ajili yako ili laana ziondolewe. Yesu alikufa kwa ajili yako ili hukumu ya adhabu juu yako iondolewe. Yesu alikufa msalabani ili wewe usamehewe dhambi zako. Shetani amekufa ndani ya hiyo bahari ya mauti ya Yesu. Mapepo hawana nguvu ndani ya bahari hiyo ya mauti ya Yesu. Anza kuona hivyo. Imani inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa kuona hayo unayoyahitaji yalishafanyika tayari. Wamekwambia una uvimbe, usiuone uvimbe, ona uponyaji wako. Kwa maana uhalisi ni hivi, ugonjwa wako uliondolewa kabla hujazaliwa. Mwenyewe ni mzima, mwenyewe ni mzima, mwenyewe ni mzima. Ona huo uzima wako uko nao tayari. Haleluya! Hilo titi lako halina uvimbe, hilo tumbo lako halina uvimbe, hiyo damu yako haina virusi. Anza kuona hivyo, na mara nguvu ya Mungu itakupa utakaso. Nguvu ya Mungu itaondoa uvimbe. Nimeona wala sio mara moja wenye ukimwi wakiwa wazima. Nimeona wala sio mara moja wenye kansa wakiwa wazima. Siku moja hiyo sitaisahau, kila mara wanapenda kuirejea, maana ilikuja kama funzo la pekee kwangu. Nilikuwa najiandaa na mkutano kule vijijini, nilikuwa nimeenda na kwaya hii, tulienda kuimba, wakawa wanaimba, mimi nahubiri. Tulienda kijiji kimoja huko, kwa vijiji vya Kongwa huko, wakawa wanaimba, lakini saa 9 najiandaa, nikasikia moyoni mwangu ya kwamba leo atapona mtu mwenye kansa. Nikaanza kujiandaa neno la Mungu, nikawa nasoma neno la Mungu la uponyaji. Nitahubiri nini? Hata sijui nitahubiri nini. Lakini nilivyofika nikaambiwa tena kama nilivyokuambia. Nikatangulia na kusema yuko mwanamke hapa ana shida ya kansa, Mungu anataka amponye sasa hivi. Hakutokea. Na mimi kwa kuamini sauti iliyoniambia nilikomaa, nikasimama. Usipoteze muujiza wako, njoo. Imani lazima uwe na uhakika. Ningekuwa tu na wasiwasi kwamba labda ilikuwa mawazo yangu, hamna. Yule mama akaja. You can tell from her appearances. Nywele zimeshakuwa zina, yani nywele, si unajua nywele huwa zina, yani watu wenye shida huwa nywele hazibaki kawaida, nywele zinabadilika, zinakuwa nyepesi kupitiliza. Kwanza huwa zinachomoka zenyewe.
Mama akaja, ameisha, ana miaka 3 kansa inakula mwili wake, na ilikuwa ni kansa ya kizazi. Hali halali kwa sababu ya maumivu. Nikatamka neno la Mungu juu yake. Bwana ameniambia nikwambie, kansa mwisho leo. Haleluya. Sasa mume wake alikuwepo, alishangaa nyumbani walivyofika. Mke wake kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alikula chakula. Mke wake kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alilala. Yanawezekana yote ukiamini. Yanawezekana yote ukiamini. Uponyaji uko nao hapo hapo. Hebu sema niko nao hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja ni nesi. Siku moja nilikuwa nimeenda General Hospital. Nilikuwa nimempeleka mtoto wa shemeji yangu General Hospital, nikamwona huyo nesi alishastaafu, lakini wakati huo huko nyuma alikuwa muumini wetu hapa. Siku moja akaja akiwa hana amani, akasema, mchungaji, nimepimwa na daktari bingwa, aniambia moyo wangu ni mkubwa, hivi na wiki moja sili tena ugali wa kawaida, sili tena chakula chenye chumvi, sili tena ubwabwa, mimi sasa ni mhogo tu na nini. Sasa mchungaji, moyo wangu hauna amani, niombee. Nikamwambia, unaamini wewe hauna shida ya moyo? Sio kwamba unavyoongea hivyo unakuwa umejitoa ufahamu, unatamka neno la Mungu, na anayesikia akiamini ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilimwambia na yeye akaamini. Nikamwambia nenda ukapime tena. Akaenda kupima tena kesho yake Jumatatu. Yes, nesi tena general. Kwa hiyo akaenda kupima. Walivyompima, daktari aliyetafsiri matokeo akasema, nisingelikuwa namjua aliyekupa majibu mwanzo, ningelijua wewe ulikuwa unadanganya. Lakini kwani kimetokea nini? Akasema nilienda kuombea. Akamwambia katoe sadaka ya shukurani, kwa sababu wewe sasa sio mgonjwa, huna shida tena ya moyo. Hauna shida tena ya moyo. Daktari akathibitisha. Mama mmoja aliyekuwa na ugonjwa wa figo, ni mama yetu, namfahamu na yeye ananifahamu, hata hapa alishawahi kuja, wala sio mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa anasali pale nilipokuwa nafanya semina Dar es Salaam, lakini siku hiyo sijui kwa sababu gani akaja. Sasa mimi bila kujua hiki wala kile, neno likaja moyoni mwangu, mama mwenye ugonjwa wa figo, Mungu anamponya sasa hivi. Akaja, aliliamini hilo neno, nikamwombea. Hapakuwa na drama yoyote, hapakuwa na sarakasi yoyote, lakini neno la Mungu linatimia apendwa Mungu. Nimemwekea mkono, nikamwambia shida ya figo huna tena. Na yeye kwa kuamini neno la Mungu, alipofika nyumbani alikuwa ameshazuiwa kula mayai wala maharage wala nyama, kwa sababu figo ukiwa nayo shida yake hauli chochote chenye protini nyingi. Akala na bado shida aliyokuwa anaiona haikuwepo. Wiki ya kwanza, wiki akasema isijikawa tu ni mauzauza, ngoja nikathibitishe kwa daktari. Ameenda daktari akamthibitishia tena shida ya figo. Kwani kumetokea nini? Akasema nimeombewa. Akasema mshukuru Mungu wako. Wakaunganisha matokeo yale na daktari wa India, maana alikuwa anahudhuria kliniki ya figo Hindu Mandal. Ni hospitali ya Wahindi. Mara ile ile wakathibitisha na wenyewe kwamba hana tena shida ya figo, yeye ni mzima. Siku hizi udaktari unafanyika kwa kompyuta. Daktari anaweza kukuhudumia hata akiwa Marekani. Kwa hiyo aliona shida yake na akamwambia huna shida tena.
Daktari akathibitisha. Dada mmoja, sijui kama bado anafanya kazi Dodoma Hotel, alikuwa anakuja kusali hapa siku zile. Akaja wakati tunasali bado kule. Yule dada akaja, tumetoka nje, akaniambia mchungaji, niombee, Jumatatu naenda Dar es Salaam Regency Hospital. Hapo huwa na kliniki ya moyo, ninaenda huko. Nikamwambia hivi, mbona ulikuwa hujawahi kuniambia? Mchungaji, sasa mambo kila jambo tuambie. Ndiyo, kila jambo tuambieni. Mimi sikuja Dodoma kufanya biashara, sikuja Dodoma kusoma, sikuja Dodoma kulima, sikuja Dodoma kufanya kingine chochote. Ukiona nafanya kingine chochote ni kwa sababu nashona mahema kufidia mapengo ya mahitaji ya kifedha, lakini kazi ndio kuja kufanya hapa ni kuwa mchungaji wako. Kwa hiyo matatizo yako ndio kazi yangu. Niambie, hata unayodhani ni ya aibu, niambie. Ndio maana ya mchungaji. Kwa hiyo yule dada nikamwambia, ninakuombea na unavyoenda Regency Hospital unaenda kuthibitishiwa kwamba wewe sio mgonjwa tena. Maneno kama hayo tu, hiyo ndio imani. Unaelewa ninachosema? Yule dada nilimwekea mkono, tena sio kanisani, ibada imeshaisha, nje hapo, nje ya hili jengo hapo nje, nikamwekea mkono, nikamwambia huna ugonjwa wa moyo tena, nenda Dar es Salaam wathibitishe wewe sio mgonjwa. Ameenda Dar es Salaam, daktari wake ameshangaa, akasema ni nini? Akasema niliombewa. Akasema leo hata hela yako tutaki. Huwa analipa 600,000 kila kliniki, 600,000, na hiyo maana yake ni kila mwezi 600,000 zinamtoka. Ni kwa sababu alikuwa na mume mwenye pesa tu. Kama huna pesa si unakufa. Punga mkono wako, punga mkono wako. Lakini siku hiyo daktari akasema hauhitaji kuja tena kliniki, na leo hela yako hatuhitaji. Sijui kwa nini hakuamua kuja na hizo hela nipe mimi. Yaani hapo ndio watu wa Mungu huwa hawaelewi. Mwenye akili na ufahamu angesema yule Mungu aliyeniponya, hizo hela ningetakiwa kulipa kwa daktari, ngoja nizipeleke zikafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yanawezekana kwa anayeamini. Uponyaji uko nao hapo hapo. Dada mmoja alikuja hapa, alikuwa kule Kondoa, sijui walimtupia kipapai, akawa anatokwa na damu mfululizo miaka 3. Ninyi si mnatokwa damu wanawake wa kawaida wenye uwezo wa kuzaa kwa siku 3, tena damu ya kawaida. Yeye damu ambayo anabadilisha pedi mara 14 kwa siku, pedi mara 14 kwa siku, na hapa anapolala panajaa damu. Kwa hiyo alishaacha kulala juu ya godoro, lakini akienda kupima hospitali anaambiwa hakuna shida, wanampa madawa na madawa. Sasa kwa sababu hawaoni shida, hata madawa wanayompa wanampa tu. Hakuwahi kupona. Akaja hapa, tuliomba maombi namba 1 yalidunda, maombi namba 2 yalidunda. Kumsaidia ni neno la imani. Nikamwambia umeshapona na damu hautaiona tena. Na damu inatoka, nipigie simu. Linatoka kwa mamlaka ya saa 9. Kama damu itakuwa bado inatoka nipigie simu. Yeye akajua maana yake saa 9 ndio saa iliyotajwa ya uponyaji wake. Kwa ilipofika saa 9 akawaambia wadogo zake, niandalieni maji. Akawaambia wadogo zake, niandalie ile gauni jeupe. Dada, gauni jeupe? Ndio. Tandika kitanda, matandiko meupe, nataka nilale. Saa 9 kama alivyoambiwa na nani? Na mchungaji. Kwa amemaliza kuoga, hajavaa pedi, akalala kitandani na usingizi ukapita. Akaamka hakuna damu, akaamka mashuka hayajachafuka, Gauni halijachafuka, hata underwear haijachafuka, kwa sababu ameliamini neno la Bwana. Usiogope, simama tu ukauone wokovu wa Bwana ulio pamoja na wewe. Haleluya, haleluya! Imani inafanya kazi hivi. Imeandikwa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 17. Hamtaona upepo. Ninyi maaskari mmekuwa hamna maji siku 7 hizi, hamtaona upepo, lakini kesho saa 3 yatakuweko maji, bila mvua, bila mawingu. Andaeni tu mchimbe mashimo ya kuyahifadhi hayo maji, yatakuja bila mvua, yatakuja bila upepo, yatakuja bila mawingu. Mungu anavyofanya kazi, usijali dalili, usitegemee dalili. Wewe amini anavyosema. Akisema nakupa pesa, usiangalie na mshahara, kwa sababu pesa za Mungu sio za kupitia mshahara. Akisema nakupa pesa, si maana yake sasa labda angenipa mume wangu na mimi sina mume, labda ningepewa na mwajiri wangu na mimi sijaajiriwa. Ni njia za Mungu hazifanani na njia za wanadamu. Yeye njia zake ziko juu na mawazo yake ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 unasema waziwazi, njia za Bwana sio njia zenu, asema Bwana wa majeshi, na mawazo yangu si kama mawazo yenu. Njia zake Mungu na mawazo yake ya juu sana ya mawazo ya wanadamu. Anafanya ajuavyo yeye. Usingoje dalili. Mama mmoja alikuja siku hiyo, nilikuwa nafanya semina, akaja akaconfide na mimi, "Pastor, shida yangu ni kazini, nanyanyaswa, bosi wangu anataka nifukuzwe kazi, anataka nionekane sifanyi kazi, halafu wakuu waseme kwa sababu hufanyi kazi yoyote basi tunakufukuza. Lakini kazi zipo, nitafanyaje bila kupewa na bosi? Na bosi naona anafanya makusudi, hanipi kazi ili nionekane sifanyi kazi, nifukuzwe. Lakini tatizo pastor, ni kwamba mimi nimetoka Ubelgiji kwenye mafunzo, nina masters hapa nilipo. Bosi wangu hana hiyo elimu, anaogopa labda nitachukua kiti chake. Kwa hiyo ameamua kuninyanyasa kisaikolojia ili niache kazi." Unaona, mimi nikamwambia sitakuombea leo, kesho. Kumbe hakupenda, lakini hatuendi kwa kupenda kwetu. Kwa maana mimi nilikuwa nataka nilisikie neno la Bwana kwanza, nihojiane na Mungu usiku, maana usiku huwa nawaombea, na nikiwa usiku naomba ndipo napopata kujua nini cha kufanya. Kesho yake walivyokuja, hata kabla sijahubiri niliwaita wenye shida, na yeye alikuwa mmoja wao. Nikawa mkono, nikawaombea, nikaomba kwa namna zote ninazojua, basi wakarudi. Lakini Mungu akaweka moyoni kwamba yule dada pale hajaamini na kwa hiyo hatapokea. Kwa nikamfuata hapa alipokaa, nikamwambia hesabu siku 12 kutoka leo. Kama siku 12 zitapita halijafanyika, tatizo lako ofisini likawa limeisha, basi ni hesabu mimi, tuhesabu sisi. Nilisema sisi, tuhesabu sisi ni manabii wa uongo. Uhesabu kuanzia leo siku 12, isipokuwa imefanyika, basi hesabu sisi ni manabii wa uongo. Ila msamehe tu, usiweke chuki naye, usimkasirikie, wewe mfurahie tu, basi hivyo tu. Lakini alivyoenda kazini siku ya kwanza ndio mambo yalizidi, ila akienda nyumbani moyo unajaa roho, anamshukuru Mungu, asante kwa kuwa shida yangu imeisha. Lakini akienda kazini bosi anakomaa kwa manyanyaso. Siku ya kwanza Siku ya pili, siku ya 10, siku ya 11, akiwa nyumbani anasema, au mchungaji alinidanganya siku ile ili tu moyo ufurahi. Sasa kwa nini mambo ni magumu? Sema njia za Bwana na imani inafanya kazi kwa kuamini, sio kwa kuona wala kuangalia dalili. Hakuna dalili ya kwamba mambo yamenyoka. Kwanza wakati mwingine ukiwa jambo lenyewe unaona hiyo ndio hatua ya kwanza, hiyo ndio hatua ya pili, inawezekana sio Mungu. Njia za Mungu hazieleweki. The ways of God are mysterious. Ni mafumbo na vitendawili. Hizo ndizo njia za Mungu. Kwa hiyo wakati unaona jambo ni gumu sana, ndio hapo hapo jibu lipo. Mahali unapoona upepo ni wa mbisho na kisulisuli, hapo hapo ndipo pana jibu. Wakati ulipokuwa unaamini mme wako atakupenda, ndio utakapoona unakasirikiwa sana, lakini hapo hapo ndipo penye muujiza. Zijue njia za Mungu. Ukishaamini, usiamini unayoyaona. Ukishaamini, usiamini unayoyasikia. Ukishaamini, usione matukio ukayaamini kwa nafsi yako. Wewe amini ulichoamini kitakuwa tu, maana Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Warumi 4:20. Aliyeahidi ni mwaminifu, tena aweza kutenda aliyoyaahidi. Waebrania 11:11. Sara alipokea uzazi hata kama tumbo lake lilikuwa limekufa, kwa sababu alimhesabu Mungu aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Ni mwaminifu aliyeahidi nitazaa. Ni mwaminifu aliyeahidi nimezeeka, lakini nitakuwa baba mataifa mengi kupitia Sara mke wangu. Yeye Ibrahimu akatarajia yasiyoweza kutarajiwa, na Bwana akatenda. Sikia yule dada kawaje, siku ya 12 boss kwenye idara yake, alikuwa idara ya madini, ofisi ya madini ambayo iko hapo juu. Wakati huo serikali mawizara yote alikuwa da. Akashangaa bosi ametoka Dar es Salaam, hakuja kwa shauri jingine, ni shauri hilo tu. Kikao cha dharura kikaitwa. Halafu akanyoshewa mikono bosi wake, usimnyanyase huyu dada, nimekuletea onyo la mwisho, mpe haki zake, mpe kazi. Bosi akarudi da. Kikao kilikuwa chake tu. Siku ya 12 lisianguke chini neno la mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Mungu hajabadilika. Alivyotenda wakati ule anatenda hata sasa. Tatizo la watu leo wanadhani kanisani ni sarakasi na mbwembwe za wahubiri, lakini kama utajua ni Mungu ananena, mambo yako hayatashindikana. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Hebu angalia Biblia yako, kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike, unapokisoma wakumbuke wanaokutesa. Wathesalonike. Unapokisoma wakumbuke wanaokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili ya kitabu cha Wathesalonike anasema hivi katika mstari wa 13: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipolipata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu. Alisema Imanueli, lakini sikulichukua kama neno la wanadamu. Neno la mwanadamu Imanueli. Imanueli anaweza akawa na madhaifu yake mengi tu, lakini anaposimama kwenye nafasi yake ni Mungu ananena akimtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Ni neno la Mungu na ndivyo lilivyo kweli kweli.
Litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Likinenwa neno ukaliamini, lile neno litatenda kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nimewahi kuona maneno ya kila aina yakitimia, nikiyasema mimi mwenyewe, yawe mambo ya kuolewa, yawe mambo ya afya, yawe mambo ya pesa, yawe mambo ya nini, nimeona yakifanyika. Jamani, Mungu anaweza kutenda. Mungu anaweza kutenda. Dada mmoja nilimwona nikamwambia, wewe dada, kwa nini unafanya kazi miaka yote hii miwili unakaimu tu? Kwa nini wasikupe hicho kiti? Sasa natamka kama mchungaji wako, wanakupa kiti chako na malipo yako unayostahili kwa miaka yote miwili. He? Mbona hawakupita muda mrefu? Akaandikiwa cheki, akapewa pesa yake na haki zake, na akapewa hicho kiti. Wakati nasema hilo neno ilikuwa ni kwa utani tu, lakini sikuwa nasema kwa utani. Maneno mengine unayasema hivyo kirahisi ili yasiwe na shida kwa msikiaji, lakini neno la Mungu, kwani mtu akisema kwa utani hamaanishi alichosema? Ni njia tu rahisi ya kukufikishia ujumbe, lakini ni ujumbe ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia wewe mbaya sana, halafu baadaye ukasema kwani unaniambia hivyo? Akakwambia nilikuwa nakutania tu. Hiyo anataka kupunguza ukali, lakini ukweli maana yake ni hiyo hiyo. Tunaelewana jamani? Maana yake ni nini? Kwa sababu sisi kwenye Kiswahili tulijifunza hivi kwenye fasihi ya Kiswahili kwamba utani ni njia ya kuleta ujumbe kwa njia ambayo haitamuumiza msikilizaji, lakini inamaanisha hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani mtu anapokutania hatumii tu maneno ya kunyoka, lakini anachokisema ni hicho hicho. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasikia neno kwa utani, lakini ndivyo lilivyo. Yeye yule dada alisema hivi, mimi neno lolote akisema mchungaji, hata kama ni kwa utani, huwa silichukulii kirahisi. Nachukulia kwamba ni Mungu anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alitenda katika maisha yake. Siku moja hapa kanisani, sijui ilikuwa ni ibada ya namna gani, nikasema kama una kiwanja nenda ukakizunguke, halafu ukiambie ujengwe wewe kiwanja kwa jina la Yesu. Ujengwe wewe kiwanja kwa jina la Yesu. Watu wengine walidhani ni maneno ya kunogesha ibada, hawakufanya. Mimi naamini ni yeye, maana wengine hawakuniletea ushuhuda. Yeye ndiye aliyeniletea ushuhuda, manake yeye ndiye aliyefanya. Kwa sababu siku ile ile amezunguka, hazikupita hata saa 3, ndugu yake ambaye huwa hamjali sana alimpigia simu akamwambia, ninapeleka mchanga trip 3 kwenye kile kiwanja chako. Ndugu yake ndiyo, lakini huwa hamjali, lakini trip 3. Halafu baadaye kwenye simu genje, kuangalia ni message ya pesa sio chache. Kwa hiyo akaanza ujenzi. Ukiambiwa neno la kufanya, wewe usilifanye kama ni neno la mwanadamu. Ukiambiwa unabarikiwa, lipokee hilo neno. Ukiambiwa milango imefunguka mbele yako, lipokee hilo neno. Anza kujiuliza, nalitimilizaje? Linatimilikaje maishani mwangu? Kama maana yake ni maombi, kama maana yake ni kufunga, kama maana yake kufanyaje, hebu Mungu nijulishe nifanyeje ili neno niloambiwa litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kanisa la Tanzania linakosa nikilinganisha na kanisa la Nigeria. Mimi nimeenda Nigeria, Nikakuta wanavyofanya, mchungaji wala hawekei watu wake mikono, wala haombi maombi makubwa, wala udhihirisho sio mkubwa kivile, ila shuhuda wanazoleta watu wale ni nyingi, zinatisha. Sababu neno lolote analosema mchungaji, wao wanachukua kwamba ndivyo ilivyo. Mwenzako yuko tayari hata baada ya ibada kuisha aje afagie hapa, alafu ili vumbi aende akaliweke kwenye kikombe, aweke maji anywe. Nasema mtumishi wa Mungu amekanyaga hapo, muujiza wangu. Analeta ushuhuda, nilikunywa vumbi la madhabahuni, nimetunga mimba, nilikuwa sizai. Hizo ni radical faith, ni imani za kupitiliza, lakini zinazofanya mambo yatokee. Lakini Watanzania hata mpaka unamwekea mkono, yupo yupo tu. Siku nyingine unaamua kuweka mpaka debe la mafuta juu ya kichwa, yupo yupo tu, anashangaa shangaa tu. Hizo shuhuda haziji kwa sababu ya mhubiri. Hizo shuhuda zinakuja wewe unavyolidaka neno na kujua hivyo ndivyo lilivyo. Hebu sikiliza tathmini ya mtunzi wa Zaburi juu ya kile kilichotokea Israeli siku hiyo ambayo nilikuwa nakwambia bahari ya Shamu iligawanyika. Na nukuu kutoka kwenye Biblia ya Neno, sio hii inaitwa Swahili Union Version, na nukuu kutoka kwenye Biblia inaitwa Neno. Hii nayo ni tafsiri ya Kiswahili inayotokana, inaenda neno kwa neno sawa sawa na Biblia ya Kiingereza ya New International Version, NIV. Anasema hivi katika Zaburi ya 106 mstari wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 13. Anasema hivi: alikemea bahari ya Shamu. Mungu alikemea bahari ya Shamu. Wakati Musa amenyosha fimbo yake juu ya bahari ya Shamu, ameambiwa uigawanye. Kumbe Mungu katika ulimwengu wa roho alikuwa anakemea bahari ya Shamu. Musa amenyosha fimbo, lakini ndani kwa ndani katika ulimwengu wa roho Mungu anaikemea bahari ya Shamu. Kuna vitu unaambiwa ufanye, lakini ndani kwa ndani kuna kitu Mungu anafanya. Hebu sema, Mungu nisaidie kuzielewa njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa jambo, wewe fanya. Si wewe mwenyewe ulikuwa kwenye maombi, Mungu amesema na wewe. Hayo ya hivyo usiwe unayafanyia mchezo. Akikwambia nenda leo ukalale madhabahuni, nenda kalale madhabahuni. Akisema leo peleka sadaka, nenda kapeleke sadaka. Hicho unachoambiwa fanya. Alikemea bahari ya Shamu, nayo ikakauka, akawaongoza katika vilindi vyake kama vile jangwani. Walipita pale chini palikuwa pamesha kauka, kana kwamba haijawahi kuwa na maji, ni kama vile wanapita jangwani. Kwa nini nasema hivyo? Chini ya bahari kuna mchanga na jangwani kuna mchanga. Kwa hiyo ilikuwa kama jangwani kwa sababu wanakanyaga mchanga. Unaona, aliwaokoa mikononi mwa adui, kutoka mikononi mwa adui aliwakomboa. Maji yaliwafunika adui zao, hawakunusurika hata mmoja. Ndipo walipoamini ahadi zake, nao wakaimba sifa zake. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka uelewe hayo yanayosema ni maneno gani, kwa sababu sikumaliza nilipokuambia tusome, lilikuwa ndio andiko tuliloanza nalo. Kutoka sura ya 14 anzia mstari wa 26. Nasoma tu, sita tafsiri, wewe utakuwa unaelewa kinachomaanisha hapo. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri. Kama ulivyonyosha ikagawanyika, sasa nyosha tena mkono wako, bahari irudi juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, Bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri katikati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari, sema magari, na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao na Farao mwenyewe liloingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni wamekufa. Sema Waisraeli wakawaona ufuoni mwa bahari, wamewaona Wamisri wamekufa. Sema Wamisri wamekufa, na farasi zao zimekufa, na silaha zao zimezama ndani ya bahari ya Shamu. Na sisi kwa mafundisho tunaelewa hiyo bahari ni mauti ya Yesu alivyokufa na kufufuka. Ni bahari imewameza shetani, mapepo, majini, mizimu, magonjwa, laana, misiba, mama nini, yote yote unayojua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka nitumie kile Kiswahili cha mtaani uelewe zaidi. Sasa nimeyasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ile wanaoongeaga waganga, kuna namna nikisema ungeelewa. Sasa sijui imesahaulika kwa nini. Sasa yote hayo yakawa yamemezwa ndani ya mauti ya Kristo. Kwa sababu tunaambiwa Yesu alikufa akaondoa dhambi. Yesu alikufa akazivunja kazi za ibilisi. Yesu kwa kufa kwake mapepo wenye nguvu amenyang'anywa uwezo. Kwa kufa kwake Yesu shetani amenyang'anywa nguvu. Kwa kufa kwake Yesu magonjwa yameondolewa, mikosi, balaa zimeondolewa. Kila kibaya kilichokuwa kiwe juu yako, mikosi, mabalaa yote yameondolewa. Ndivyo Biblia inavyosema, Waisraeli wakawaona Wamisri wamekufa. Hivi ni nini kinachosababisha wewe uwafufue tena Wamisri? Unavyotembea eti kwa sababu tumechelewa kuzaa, mimi na laana ya utasa. Kwa sababu tumechelewa kuolewa, mimi na laana ya kukataliwa. Kwa sababu tumepata madeni, na madeni mengine yanatokana na uchaguzi wako mbaya wa matumizi yako ya fedha, mimi nina laana. Unavyosema namna hiyo, unawafanya waliokufa wafufuke. Usiwafufue wa Misri, walishakufa. Wewe uone wokovu wako, ona baraka zako, ona uponyaji wako, kwamba umekuwa na damu kama mwanamke yule siku 5, siku 20, haimaanishi una laana. Ni kwamba tu unapaswa kusimama upige vita vya imani. Hauna laana. Utakapoamini laana itaondokaje? Hiyo laana itaondokaje? Kwa sababu hakuna laana iliondoka kwa maombi ya mhubiri. Hakuna laana iliondoka kwa kuwekewa mikono na nabii nani na mtume nani. Hakuna. Utakuwa unadanganyika tu. Laana ziliondolewa na mauti ya Yesu. Mauti ya Yesu. Ngoja nikusomee Biblia inavyosema kutoka kwenye tafsiri ya Habari Njema. Fungua Wagalatia 3. Wagalatia 3. Muda wangu umeshaenda sasa hivi, lakini nakuachia. Hallelujah. Oh, neno la Mungu ni tamu sana. Angalia Wagalatia 3 mstari wa 13.
Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kujitwalia laana hiyo. Yesu Kristo amejitwalia laana hiyo. Sema Yesu amejitwalia kwa ajili yetu, maana maandiko yanasema yeyote aliyetundikwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo wakati Yesu yuko msalabani alikuwa anajitwalia. Sasa wewe unavyorudi ukasema unalaana tena, unawaamsha Wamisri walio kwenye bahari wanaelea, unawafufua. Imani yako inafanya kinyume nyume, imani yako inafanya tofauti na ilivyotarajiwa. Mbingu zinashangaa. Unawapa nguvu wasio na nguvu, unawaogopa waliotakiwa kukuogopa, unawaheshimu waliotakiwa kuwa chini ya miguu yako. Umewaambia kanyaga nyoka, kanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Lakini wewe usiku kucha, mchana kutwa unawaza tu, ndugu yetu amejiunga Freemason, atatutoa sadaka. Atawezaje wakati hawezi kufika uliko? Wewe uko dunia nyingine na yeye uko dunia nyingine. Hivi Wagalatia, nani amewaloga? Watanzania mliookoka, nani amewaloga kwamba mapepo ambayo yameshakufa kwa nguvu ya mauti ya Yesu, laana ambazo zimeshakufa kwa nguvu ya mauti ya Yesu, mnazifufua tena kwa kusema mnazo, kwa sababu tu unaona dalili yake. Liamini neno, amini neno la Mungu ndani ya Ibrahimu kama Ibrahimu alivyoamini, ndani ya Yesu Kristo kama Ibrahimu alivyoamini. Wewe huna laana, umebarikiwa katika Kristo Yesu. Sema nimebarikiwa, halafu mimi sio mgonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hii shule imekuwa ndefu sana, twende kwenye practical. Elimu bila amali ni sawa na asali isiyo na nta, ni sawa na nta isiyo na asali. Education without practice is like honey, is like wax without honey. Umekuja hapa una changamoto yoyote, njoo hapa. Kama umeshaamini neno nalolisema, unakuja tu kumshukuru Mungu, ugonjwa ule haupo. Ghafla ukishafika madhabahuni hapa, kama ni uvimbe umeondoka, kama ni shida yoyote imeondoka, kwa sababu ulishapona kabla hujazaliwa. Wewe sio mgonjwa. Usiamini mazingira, usiamini unachokisikia. Wewe ni mzima. Lakini kwa sababu ulikuja unasikia kiuno, ulikuja unasikia tumbo, ulikuja na umeambiwa kuna shida hii na hii, njoo tu hapa madhabahuni na utaondoka tu kishaona dalili hiyo imeondoka. Tupo kwenye practical. Come please for your healing. Njoo. Holi abasaka. Ulinituma kukomesha mauti, ulinituma kukomesha magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ntaraba.
Unaweza kuwa na uhuru wa kusema shida yako nini?
Wewe ni Bwana utuponya,
Mkono unauma, nyoka alikugonga, nyoka na sumu yake imekuwa neutralized.
wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Wewe umeokoka, uwe mzima na sumu iwe neutralized by the power of the Spirit of the living God.
Ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, ni Bwana
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema kwa nguvu. Sema tena. Sema tena kwa jina la Yesu. Tuambie, bado panauma?
utuponyaye. Wewe ni Sauti ya chini.
Unasikiaje?
Mponyaji.
Usiseme kwa woga, we niambie bado panauma. Unaniambia bado panauma. Eh? Bado mkono?
Sauti ya chini.
Sema asante Yesu kwa kuniponya. Pokea uponyaji, pokea uzima.
Sumu, huna mamlaka juu ya mtu huyu, huna mamlaka ndani ya mtu huyu. Toka, achia maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu. Yes, the life is the life of Jesus, no demonic powers. Umepona. Angalia mkono wako, pokea uzima. Pepo mchafu, achia maisha ya mtu huyu. Toka katika damu na nyama na mifupa, toka katika damu na nyama na mifupa. Wewe unayesababisha damu iishe, na kuamuru mwachie, na kuamuru mwachie, toka, achia maisha yake. Wewe unayekunywa damu, natamka ufe. Wewe unayekunywa damu ya mwanamke huyu, natamka uharibiwe kwa upanga wa Bwana, kwa moto wa Roho wa Bwana. Wewe ni mzima kuanzia leo katika jina la Yesu. Njoo, njoo hapa. Nyosha mikono yako miwili juu. In the name of Jesus. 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 Rabosa, ninaung'oa uvimbe. Ninaung'oa uvimbe. Natamka ukawe mzima. Upone sasa kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Pumua kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Pumua, fanya. Endelea. Moto wa Roho Bwana. Yeyusha uvimbe. Yeyusha uvimbe. Shirikiana na Roho Mtakatifu. Pumua kwa nguvu. You are healed. You are healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uvimbe hautauona tena. Nyosha mikono yako miwili juu. Ninatamka uzima. Nakomesha shida hii katika jina la Yesu. Hebu pumua kwa nguvu mama. Ni kwamba unashirikiana tu na Roho Mtakatifu kutoka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Ninang'oa pando la shetani, naliondoa kwenye nyonga, naliondoa kwenye mifupa ya mguu. Natamka uzima, ukawa mzima mwanamke. Funguka, funguka. Nakomesha maumivu haya kwa damu na kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa kuwa umeniponya. Haya, angalia mguu wako, fanya namna hii. Angalia, bado nyonga bado nauma. Mguu umepona, mpe Yesu makofi. Hallelujah. Tupo kwenye practical. What is the problem? Mbavu zinauma. Nyosha mkono. Kutoka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu, ninang'oa kila pando la kishetani. Ukawe mzima sasa, ukawe mzima sasa, ukawe mzima sasa katika jina la Yesu. Hebu pumua. Kila roho ya madhaifu ni roho inatoka kwa njia ya upepo. Unapopumua, you are casting out a demon. Get out and leave this temple of the Lord intact and free in Jesus name. Achia kiuno, achia mbavu, achia, toka, achia, toka, achia. Uwe mzima kwa damu na kwa jina la Yesu. Niambie, jiangalie figo, jiangalie hizo mbavu. Umekuwa mwepesi, mguu yuko vizuri, amepona. Mpe Yesu makofi. Amepona. Hiyo ndio practical. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida itakayobaki katika mwili wako. Sasa hatutaenda mmoja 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 mmoja, tutatumia muda mrefu sana. Nataka tuunyoshe mkono wako. Amini kwa ajili ya uponyaji. Amini kwa ajili ya uponyaji. Unakuja. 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 Kwa jina la Yesu. Ningeliweza kumuuliza mmoja mmoja, muda wetu umeshaenda. Lakini wewe muamini Mungu kwa hicho unachohitaji. Tayari Bwana ameshatenda. Nyosha tu mikono yako.
Anza kupumua kwa nguvu. Fanya namna hiyo. Unashirikiana tu na Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu inakuja juu yako toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Hiyo ndio nguvu ya Bwana. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Kuna mtu miguu yake ilikuwa inauma, miguu yake ilikuwa inawaka kama moto. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako, naye Bwana anakuweka huru. Pokea uzima. Hata kama ulikanyaga uchawi na batili nguvu hiyo, natamka kwamba wewe ni mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tuseme asante Yesu kwa kuwa umeniponya, kwa kuwa umeniponya. Kama unaona, jiangalie mwili wako, unaona umeshapona, rudi. Lakini kama unaona bado na shida, ubaki. Unaona umepona, rudi. Lakini unaona bado na shida, rudi, baki hapa. Unaona bado na shida, baki hapa. Nyie ndio mnaona bado mna shida, sogea, sogea, sogea. Nyosha mikono yako miwili juu. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako kama moto, na shida yako inaachia sasa. Pumua tena, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ninang'oa pando la shetani katika mwili wa mwanamke huyu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa damu na kwa jina la Yesu. Jiangalie, shida uliyokuwa nayo bado ipo, bado ipo. Umeshapona, basi rudi. Baba, kwa jina la Yesu, nakomesha shida, nakomesha mateso, ninang'oa kila pando la kishetani katika mwili wa mwanamke huyu. Ng'oka katupe nje, ng'oka katupe nje, toka, achia mwili wake, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Yes, you are healed in Jesus name. Kwa jina la Yesu, uponywe na uwe mzima, ponywe na uwe mzima katika jina la Yesu. Naomba sasa usimame kwa miguu yako miwili, nyosha mikono yako miwili juu, pokea maombi ya mchungaji Catherine.
Rokomo shantariaba rando, nyosha mikono yako miwili juu, fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Kama umesikia sauti ya Mungu kimenena na maisha yako, ndiyo, fungua kinywa chako amshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Randoriabasaka ntariabasika randoriabakuriabasaka. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Randoriabasika maraba kyandoriabakuriaba rakantariabasika randoriabakuriabasika rababo shantariabakuriaba randoriababosaka. Ona kile ambacho unakihitaji kwa Mungu tayari Bwana amekwisha kutenda, maana umekiona kwa jicho la imani. Randoriabasika, ona ya kwamba adui yako amekwisha angamia ndani ya bahari ya Shamu. Muone adui yako akiwa anaelea katika bahari ya Shamu. Ondari ya basaka randori ya basika. Hiyo ni imani, ni kuona ukomo wa mateso yako, ni kuona ukomo wa magonjwa yako, ni kuona ukomo wa shida yako, ni kuona tayari umepokea. Randori ya basika rakantari ya basika. Fungua kinywa chako, pokea kwa imani, pokea kwa imani kile ambacho unahitaji Bwana atende kwenye maisha yako. Ione biashara yako ikiinuka, ona miradi yako ikifanikiwa, ona ukipata kazi. Ikiwa unahitaji kazi, jione unapokea kazi, jione tayari ukiwa kazini. Randori ya basaka ondari ya bakuriaba kirandori ya basaka randori ya basika. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Randori ya basaka randori ya bakuriaba rakantariaba rababo raba rabasaka randori ya basika.
Andariaba, sisikii sauti ya mtu hapa anayemshukuru Mungu, anayepokea randariabasika rakantariabasika, ambaye ameliamini neno la Bwana randariabasika ondariabakuriaba ondariabasaka rakantariaba rababashaka rakantariaba rababasika randariabasika maraba. Wakaambiwa hamtaona mvua wala hamtaona upepo, na bonde hili litajaa maji. Hilo ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Kile ambacho unamtaka Mungu afanye ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Walipochimba mahandake, maji yakajaa. Randoriabasika, jambo ambalo unataka Mungu afanye ni jepesi machoni pake. Randoriabasika, ona Bwana tayari amefanya. Pokea kutoka kwa Bwana. Randoriabasika, randoriabasika, pokea, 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 pokea. Bwana ameshafanya. Randoriabasaka, rakantariaba, rababaraba, randoriabasika, randoriabakuriaba. Kile ambacho unataka Bwana afanye ni jambo jepesi, ni jambo jepesi, ni jambo jepesi. Wewe kupata kazi ni jambo jepesi. Wewe biashara yako kuinuka ni jambo jepesi. Randoriabasika, wewe kupata promotion ni jambo jepesi. Bwana ameshafanya. Hebu mshukuru Mungu. Randoriabasika, rakantariaba, randoriaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriabasika. Unajua Mungu anaposema tayari ameshafanya, tayari ameshafanya. Nasema ameshafanya. Imani naona, imani naona, imani naona. Rakantariabasika, rakantariabakuriaba, rakamaraba, randoriabasika. Nyosha mikono yako miwili juu kabisa. Nimkaribishe tena mchungaji. Ondariabakuriaba, ondariabasika, rakantariaba, rokamoshantariaba, ondariaba, ondariabakuriaba.
Una changamoto kule ofisini, Mungu ameshaachilia malaika kwa ajili ya jibu.
Yes, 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 yes.
Una changamoto kwenye biashara yako, Mungu ameshaachilia malaika kwa ajili ya hilo jibu, kwa ajili ya hiyo shida kupitia neno hili.
Rakantariaba, rokamosantariaba, rokamosakamaraba.
Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, elewa hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana.
Yes.
Hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Wewe kutokuwa na ukimwi ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Mungu kuponya hali ya mgandamizo wa moyo wako mpaka umekuwa na kisonona, umekuwa na hali ya depression, umekuwa na huwezi hata kulala usiku. Hilo jambo kuondoa katika maisha yako ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
Randoriabakuria, rakamoraba, rokomoshantare.
Ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
Yes, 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 yes.
Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Yes. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili hivyo hivyo, ninaona katika roho mtu ambaye asubuhi unakuwa na hofu ya kufa, jioni unakuwa na hofu ya kufa. Mara nyingi ukibaki peke yako, sauti inayosema na wewe ni kwamba unakufa. Ni kitu kilitumwa na giza, leo kinakuachia. Toka kwenye maisha ya mtu huyu leo sasa. Toka kwenye maisha ya mtu huyu leo sasa. Natamka hutakufa, utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yes, mwisho leo. Toka achia maisha yake. Toka achia maisha yake. Toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu yako. Roho ya giza, ya uharibifu, ya uharibifu, ya mauti, ikuachie. Ikuachie. Yes, be gone in the name of Jesus, the Son of the living God. Rakotaria bakasanda. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. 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 Oh, ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
Biashara yako inaongezeka mara mbili, mara nne, mara tano, sawa sawa na imani yako, mara 10.
Rokomosha.
Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Milango ya kuolewa kwako inafunguka, ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Kazi yako unainuliwa, ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Ulikuja na uvimbe katika nyumba hii leo, uvimbe wako unaondoka, maana ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
Nichukue, siondoki mpaka niende naye. Wewe ni nani unayepinga? Nimetumwa na ulimwengu wangu, kuanzia sasa yuko mikononi mwangu. Nimetumwa niende naye, simwachii.
Fumba kinywa, mwachie. Fumba kinywa, toka urudi ulikotoka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hautamtesa tena. Hautamtesa tena. Hautamtesa tena. You have no power over her life. In Jesus' name. In the name of Jesus.
Rokomoshantareaba.
Rikataria rabakosinde.
Rantareaba kureaba. Roma santare.
Ramando naramakasika. Rikataria rabakosinde.
Rakantareaba. Roma santareaba.
Yakanda naramayanda. Rekonda narabakurira.
Rakantareaba kureaba. Randareaba kureaba. Roma shantareaba. Rakantareaba sikamaraba. Rokamaraba.
Rebosa kanda naramayanda.
Rakamamaraba. Roba shakarama.
Toka, achia maisha yake. Rudi ulikotoka.
Yes, in Jesus' name.
Achia maisha yake.
Rakantareaba.
Achia maisha yake. Naamuru uzima kamili katika maisha ya mwanamke huyu. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Ninaharibu kazi za kichawi juu yake. Ninatangua. Wewe uliyekusudia kumuua, huna mamlaka. Huyu ni mali ya Yesu. Toka na usirudi tena. In Jesus name. Achia maisha yake. Roho ya mbwa, achia maisha yake. Roho ya mbwa, achia maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, huna mamlaka. Toka, achia maisha yake. In Jesus name. Hautatesa maisha yake tena. Jalia na kutenga na ulimwengu wa giza na ulimwengu wa mapepo, nikitangua kilichokusudiwa na ulimwengu wa wachawi. Natamka uzima na ukombozi juu yako kwa damu ya Yesu. Kwa mauti ya Kristo umefunguliwa. You are set free. Amen.
Emenyosha mikono yako miwili juu. Baba, tunasema asante kwa sababu katikati yetu tumesikia sauti ya neno lako, nasi tumepokea. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Sema tena nimepokea kwa jina la Yesu. Mara ya mwisho nimepokea kwa jina la Yesu. Makofi na shukrani kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Unaweza kukaa sasa. Karibu mzee wa zamu kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tutakuwa na matangazo mafupi kwa muda huu. Tangazo la kwanza, nipende kuwakaribisha wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu pamoja na sisi.
hapa Chemichemi za Uzima. Kama upo mgeni katikati yetu, naomba usimame ili tuweze kukutambua. Karibu sana. Karibu, chukua hatua ya kufika hapa mbele, unataja jina lako, umetokea wapi na utakuwa na sisi kwa muda gani. Karibu sana. Karibu hapa mbele hapa, hapa chini hapa. Hapa chini hapa. Unageukia watu huko.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Christina, natoka Mbuyuni. Nimependa nje tuhudhurie kwa pamoja. Bwana asifiwe sana.